Mara baada ya dakika 90 kumalizika, tulipata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Yanga. Hii ni kutokana na Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hapa Hassan Bumbuli anazungumza kuhusiana na ushindi huo, lakini kubwa ametaja ratiba yao inachofuata, lakini amejinasibu kwamba mwaka huu hata Yanga aligwa katika kombe la mbuzi, anapeleka full mziki, hataki masiara.
Karibuni kwa maswali. Zabibu unazo? Ah, mna zabibu.
Kiongozi, kwanza hongera kwa kile ambacho timu yenu imekifanya. Kwa uchache ndipo nazungumza sasa, baada ya matokeo, baada ya alama tatu kuweka kibindoni kwa wananchi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mipango na kudra zake vimekutana, tumepata ushindi. Na ushindi huu tulikuwa tumeukusudia. Na kama nilivyozungumza hapo awali, lazima tushinde ili tukae kileleni. Tumeshinda, tumekaa kileleni mwisho wa mwaka, lakini pia tunapofungua mwaka tutakuwa bado tuko kileleni. Na tuna uhakika kwamba hata tutakaporudi Januari 20 na ngapi kwenye ligi bado tutakuwa tupo kileleni. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa timu inakwenda mapumziko mafupi mpaka tarehe 3, alafu tarehe 4 tuta assemble kwa ajili ya safari ya kwenda Zanzibar. Na tarehe 5 tutakuwa na mchezo wetu wa kwanza kule Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Tunakwenda tukiwa mabingwa watetezi na tunakwenda full mziki. Hatutanii. Sasa hivi hata mkitualika kombe la mbuzi tutakuja full mziki.
Kwa hiyo tutegemee kuona wachezaji wanaocheza ligi kuu ndio watakaoshiriki Mapinduzi wote.
Hampeleki kikosi cha pili.
Ni hivi, mimi ni afisa habari wa Yanga, natoa habari. Sawa. Habari ya Mapinduzi Cup, tunakwenda full mziki. Tutakosa wachezaji wanne. Wachezaji wanne ambao watakosekana ni Mukoko, Juma Shabani na Yannick Bangala.
Kina nani hao?
Hawa wanakwenda Kongo baada ya leo. Yaani baada ya mchezo wa leo wao wanapanda ndege usiku huu, sijui saa 8 usiku wanakwenda kujiunga na timu ya taifa ya Kongo. Diarra amekwisha ondoka kujiunga na timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo hawa tutawakosa. Wengine wote watakuwepo. Fulu mziki.
Babu Kaju na Sure Boy ndani.
Nani? Shoboy si umemwona leo kacheza? Sasa anakosekanaje Mapinduzi? Ninavyokuambia sisi Yanga tuna wachezaji mpaka sasa hivi ni 20 na hebu wameondoka watatu, wameingia watatu. Kwa hiyo tuna wachezaji 28. Si ndio? Kwa hiyo wataongezeka wengine wawili ili wawe 30. Kwa hiyo tutakayemtangaza kati ya kesho na kesho kutwa, tutakayemtangaza ambaye itakuwa ni zawadi ya mwaka mpya, atakwenda Mapinduzi. Na tutakayemtangaza tarehe 3 au tarehe 4 siku ya kuondoka, naye atakuwepo kwa Mapinduzi.
Tuwaibie siri kidogo, ni Dennis Nkane huyu
Asijui wewe subiri, usiwe na haraka.
tutamwona Mapinduzi.
Tunasajili wachezaji wazuri. Yanga tunasajili wachezaji wazuri wanaong'ara. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi tu kuwa mchezaji unacheza cheza tu huko sijui uking'ara, ukiwa na viwango vya kuja hapa ukapata namba kwenye mechi ya kwanza kama Abutwalib Mshery ndio unakuja. Kwa sasa hivi ndio unakuja. Kwa hiyo na wale ambao waliandika Mukoko ameaga, wao wanajua namna ya kutafsiri. Ameaga kwa sababu anakwenda timu ya taifa. Anashukuru trend iliyomfanya aingie kwenye kikosi bora cha msimu katika msimu ambao alifanya vizuri, ndo ambayo imembeba kumpeleka kwenye timu ya taifa ambayo inajiandaa kwa michuano mikubwa. Lakini watu hamuelewi. Oh, ameaga, ameaga. Sasa ameaga, si anataka, si anaaga. Anaambiwa na Yanga anakwenda. Na tunamtakia heri akapambane, apate namba kule, arudi aje kupambania timu yake. Kabla hajaondoka Mukoko au kabla mkataba wake haujaisha au unapoisha Julai, awe ameinua kwapa na Yanga. Hiyo ni kapteni wetu sisi namba 2. Ukitoa Bakari Mwamnyeto anakuja Mukoko, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo wala msio na wasiwasi. Yupo na wala wengine wanasema sijui nini. Wenzetu wengine kwa vurugu tunazozijua sisi watu wa mpira, tunavyojua wale walivyo na fujo wale. Saa hizi wangekuwa ishafanya vurugu sana, lakini hawana. Yaani mpunga umekata. Ndio maana umeona kimya. Wanachokifanya sasa hivi ni ta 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 ta.
Wanajenga
Sawa?
wanajenga Bumbuli, so wanakusanya michango, wanasemaje hela hawana.
Wapi? Wanajenga wapi? Wewe ungekuwa na hela ungekusanya michango. Ukiona mtu anakusanya michango ya kuoa, sijui ya nini ya nini, ujue mfuko alionao hautoshi, anataka watu wamjazie, si ndio tunavyofanyaga hivyo?
Umoja ni nguvu, lakini
Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
wanakusanya nguvu,
Mbona wanatengana tengana sasa? Wewe tulia, nachokwambia hivi.
wanachangia.
Kwa vurugu tunazozijua wangesha disturb watu wale. Hawana.
Take it.
Mtaweza mkawapa hata mmoja kwa mkopo?
Walete barua.
Ya maandishi.
Walete barua.
Wakiandika tunamhitaji Mukoko.
Yaani hivi? Walete barua.
Kama walivyoandika Geita.
Walete tu barua yao. Sio ya kuulizia bei. Walete tuwasaidie.
Ya kukopa.
Walete tuwasaidie. Tuwasaidie kufunga mwaka vizuri. Ila nachowaambia ni kwamba timu iko vizuri. Tunawashukuru sana wana Yanga na tunawatakia heri ya mwaka mpya wana Yanga wote popote pale walipo. Wafurahie mwaka mpya kwa amani na utulivu. Tuijenge Tanzania yetu ikiwa bora, lakini pia tuijenge Yanga yetu ya viwango.
Asante.